Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.
Jambo ndugu mpenzi mtazamaji wa runinga yetu pendwa ya Mtoto wa Neema TV. Uko nami hapa Zawadi Asaf aka Talia, tukiwa ndani ya nchi ya Kenya katika kambi ya wakimbizi maarufu kama Kakuma. Kando yangu hapa ninaye shabiki mkubwa wa Mtoto wa Neema TV ambaye amejitolea kufa kupona kwa ajili ya TV yetu ya Mtoto wa Neema. Tuko naye hapa leo tunapiga story mbili tatu. Karibu. Ujambo ndugu mpenzi?
Jambo.
Uko poa?
Yeah.
Okay, ningetaka kufahamu majina yako kwanza kamili, unajiita nani?
Yeah, mimi naitwa Rosli
Liwa Fizi. Kwa nini ujiite Rosli wa Fizi?
Rosli Fizi kwanza ni jina ambayo imenipea anti yangu kipenzi. Ya, na Fizi ni nchi yangu ambayo naipenda sana.
Umepewa na anti yako kipenzi. Kwa nini na anti yako kipenzi, sio mzazi, anti yako tu wa kawaida?
So anti yangu wa kawaida kihivyo, but niseme tu niendo anipea jina, nataka tu niitiwe Rosli wa Fizi.
Okay, sawa, hakuna shida. Okay, Rosli, umefahamika sana na tumekujua kutokana na jinsi ambavyo umependa sana TV yetu ya Mtoto wa Neema. Je, ningetaka kujua Mtoto wa Neema uliijulia wapi? Mwanzo wa wewe kukutana na Mtoto wa Neema ilikuwa ni lini?
Ya, Mtoto wa Neema nikutana naye Insta, ndo nilijuana naye na nikampenda na yani niseme tu na yani mtu ambaye nampenda sana. Kwanza napenda nyimbo zake, napenda gisi anavyo behave. Yani niseme nampenda sana, yani sijui ni nini naweza nikafanya.
Okay, sawa, asante sana. Kama ninavyoona hapa umevalia t-shirt ambayo imeandikwa Mtoto wa Neema. Hapa chini nako kumeandikwa JP. Hii t-shirt umetoa wapi?
Hii t-shirt ni Mtoto wa Neema ndo alipost. Ya, alipost ikaenda Nairobi, ikaenda Mombasa, alafu akaniita nikaenda kuichukulia hapo.
Okay, kama ulivyosikia ni kwamba Mtoto wa Neema TV huyu nani shabiki wetu ameweza kupata t-shirt mpaka ameweza kuivalia hapa kama jinsi unavyoona amevalia t-shirt ambayo imeandikwa Mtoto wa Neema TV, kumaanisha yeye ni kipenzi sana cha Mtoto wa Neema TV. Ningependa uweze kutuimbia hata kapambio kadogo ka wimbo wa Mtoto wa Neema.
Okay.
Amenywe aya akonjwa mbubala aya akonjwa. Asante sana. Kwanza una sauti nyororo sana. Mtazamaji, kama unavyosikia hapa ninaye Rosli ambaye ni shabiki mkubwa wa Mtoto wa Neema, na umeweza kusikia wimbo ambao ameweza kuutoa hapa ni wimbo wa CEO wetu Joshua Promise. Okay, Rosli. Rosli, ningetaka kufahamu sasa hivi unajigamba kwamba wewe unapenda Mtoto wa Neema TV. Ikitokea kwamba uko katika shughuli muhimu kama mtihani wa taifa, alafu ukasikia Joshua Promise ama Mtoto wa Neema ameingia hapa kambi, utafanya nini? Utaacha huo mtihani ambao ulikuwa unaufanya kwenda kumpokea, ama utamaliza kwanza mtihani ndio uende kumpokea baadaye?
Yani sio hata mtihani. Hata isemekane sasa hivi Rosli mnaitwa hiyo ni mpande ndege mwende Ulaya, mimi nitaacha niende kumpokea.
Mtazamaji, yani huyu kweli ni shabiki damu damu wa Mtoto wa Neema. Yuko tayari hata kama akisikia wanapanda ndege, yuko tayari kuacha programu zake zote kwa ajili ya Mtoto wa Neema TV. Vipi hapa kambi kwetu kuko TV nyingi ambazo zimefunguliwa, nyingi sana, na ikiwemo Mtoto wa Neema TV. Hivi ni TV gani ambayo kwanza ama ni hii yetu ama kuna nyingine ambayo kidogo inakufurahisha, inakubamba? Ningependa uniambie kidogo kuhusu TV ambazo zimefunguliwa pamoja na Mtoto wa Neema, uniambie machache.
Kwanza kusema kuhusu mambo ya TV. TV zipo hapa kambi, lakini mimi kwa upande wangu, yani hakuna TV ambayo naona yani inabamba sana tofauti na TV ya Mtoto wa Neema. But kuna TV zingine kuna TV moja inajiita sijui wa Nation TV. Kwanza hiyo TV naona kama vile ingeachana tu na hiyo kazi. Kwa ushauri wangu, mahali walipo wakinisikia, yani ningeona tu waachane wakuje tujiunge pamoja na Mtoto wa Neema ili kazi iende mbele.
Rosli ana maneno sana. Mtazamaji, kama ulivyosikia ni kwamba anasema kwamba TV zingine ambazo zinafanya ni bora zingeacha ili zije zijiunge na Mtoto wa Neema TV. Sawa. Okay, ningetaka kufahamu Rosli machache kuhusu pia maisha yako ya na kidogo kwanza ningefahamu unasoma?
Ya, nasoma
Unasoma kidato kipi ama unasoma darasa la ngapi?
school.
Okay, sawa. Una mchumba?
Yeah.
Jina?
Sio lazima niseme jina hapa.
Mimi kuna mtu nilikuona naye na ninamfahamu. Wewe sema tu jina, maana yake anajulikana tu.
No, sio lazima niseme jina, hiyo ni private.
Okay, sawa. Hata kama usiposema leo tutakushika tu siku moja. Okay, Rosalie, ningetaka kufahamu hapa kambini kwetu kuna mapiskali wengi kama jinsi unavyowajua, unaowafahamu. Ningetaka unitajie mapiskali watatu tu ambao unawakubali hapa kambini kwetu Kakuma.
Kwanza nikisema piskali wa kwanza ni mimi hapa peke yangu, cause mimi mwenyewe hapa najiamini. Kwanza nitasema ni mimi ni mmoja wa piskali wa kwanza. So nikisema wa pili nasema Batuli. Cause Batuli kila kitu anaeneza, sijui ni nani anaweza akamuingilia.
Batuli? Yaani umeona Batuli tu kambi nzima kuona Batuli?
Kambi nzima hakuna mtu anamuingilia Batuli. Alafu nashangaa kuna wengine wanajiita sijui simba wa kike. Nashangaa yani anajitamba eti anamuingilia Batuli. Yaani hadi nashangaa, yani hamuwezi hata kidogo.
Kwa nini simuwezi?
Kwanza simba wa kike mwenyewe nikimchunguza nikimwangalia chini hadi juu. Mara kwanza tu nilipomuona nitaka ukimbie.
Jamani mtazamaji, kama unavyosikia anasema kwamba huwa anatamani hata kumkimbia simba wa kike mwenyewe. Mimi simjui ila yeye mwenyewe anamjua simba wa kike. Okay, Rosalie, umenifurahisha sana leo. Mtazamaji, kama ulivyosikia ni kwamba anasema kwamba katika mapiskali ambao anawakubali hapa ikiwemo Batuli wa Fizi. Utamtafuta mwenyewe, utampata tu Batuli mwenyewe. Okay, ningetaka kufahamu iwapo na Joshua Promise amejiandaa kukuja ama kukaribia katika kambi yetu hii Mtoto wa Neema, unajiandaje kumpokea?
Ya, sisi kama washabiki, na mimi ni vile niko mshabiki namba 1 wa Joshua Promise, nitajiandaa kulingana na uwezo wangu. Kwa mimi ni mtu ambaye nampenda Joshua sana, mimi ni shabiki wake namba 1. So nitajiandaa kulingana na uwezo wangu.
Kulingana na uwezo wako. Sasa ningetaka kufahamu kitu kimoja kidogo. Wewe uko hapo, unajishughulisha na nini haswa? Tofauti ya kuwa shabiki ya Mtoto wa Neema TV, unajishughulisha na nini haswa ambacho ungetaka ufanyiwe na Mtoto wa Neema TV kutokana na jinsi ambavyo uko tayari kufa kupona kwa ajili yake?
Mie ni msanii. So natoa nyimbo pia naigiza. So naweza penda Joshua labda anisupport. Cause mimi napenda niwe msanii maarufu kama yeye, yani napendaga nimfikie.
Unapendaga ufikie. Hongera sana. Mtazamaji, kama ulivyosikia, tuko naye hapa Rosalie ambaye ni msanii pia ana kipaji cha uigizaji. Kando ya kuwa Mtoto wa Neema, kuwa shabiki ya Mtoto wa Neema, pia ni msanii na pia ana kipaji. Sawa, ningetaka uambie machache watu wanaokutazama, watu pia ambao hawajajua Mtoto wa Neema TV na wengine ambao wangetaka kufahamu kidogo kutoka kwako. Waambie jambo dogo hapo.
Ya watazamaji, ningependa kuambia kuwa tuungane pamoja kwa ajili ya TV ya Mtoto wa Neema na tuzidi kumpenda Mtoto wa Neema sana, cause ni mtu ambaye ni famous. Yaani ni famous sana na watu wasijilinganishe na Mtoto wa Neema, kwa sababu hata kama unasemaga duniani hakuna mtu wa ajabu, lakini yeye ni mtu wa ajabu. Kwa mimi upande wangu nitasema ni mtu wa ajabu. So ni vile tu nitasema na nitazidi kumpenda, Mungu azidi kumbariki, ambariki katika kazi zake zote. Ndio hivyo tu, na sina mengi sana kuongea.
Okay. Mtazamaji, kama ulivyosikia hapa tulikuwa naye Rosalie ambaye ni shabiki mkubwa wa Mtoto wa Neema TV na ameongea machache kuhusu jinsi anavyoipenda TV yetu ya Mtoto wa Neema, pia anavyompenda mwenyewe Mtoto wa Neema TV, Mtoto wa Neema. Okay, ulikuwa nami hapa Zawadi Asaf, nyuma ya kamera ni Johnson Johnson. Tulikuwa pamoja hapa nyumbani kwao shabiki wetu wa Mtoto wa Neema TV. Asante.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.